unaitisha picha sasa, ukitumiwa picha kama hiyo, watu wengine nasikianga watu wakisema, "Oh my God, I'm so heartbroken, mtoto wangu mbona ako hivi, mbona amepalala hivi?" Yaani watoto wanapata stress. Msipate stress, unaona, as long as mtoto wako ako na afya, unamwangalia hivi unaona ako ushago si hata Ivano, si unajua tumesoma na manguo zimelaluka, mambo ya ushago si unajua kuenda bila viatu, unaona. Kwanza hata hiyo ni raha, ni raha ya watoto. Sasa wakiwa ushago, unaona mtoto anakimbia bila viatu huko kila mahali, unaona. That is the lifestyle ya ushago. So mtu usikuje huku usahau ile life ulikuwa unakaa ukiwa mdogo. Kwa sasa ulikuwa umeenda Nairobi, ulikuwa umechange lifestyle, umekuja huku. Mi kwanza kuna kitu moja, ile time nilienda nyumbani.
Hi guys, mko aje? Niko hapa na niko na guest hapa na leo tunaongelelea story ingine moto sana na I'm the Ivano. Karibu sana.
Thank you so much, Ivano. Hello, guys. My name is Lucy Daniels Channel. Yeah, and you are highly welcome. Attend to Chape Story. Yeah.
So, watu wangu, story ya leo tunaongelelea kuhusu wale Wakenya wenye wanaacha watoto nyumbani wanakuja hapa Gulf. So kuna tofauti ya kuacha watoto wako ushago na kuacha watoto wako Nairobi. Yeah, karibuni sana. I hope you will enjoy our show.
Thank you so much. Yeah. I have seen these videos zenye zina trend sana pale TikTok. Watu wakijaribu like kulinganisha ile time mtu alikuwa na watoto wake na time yenye saa hizi vyenye wako. Unaona, mtu mwenye ako Gulf akitumiwa picha zake, picha za watoto wake za ushago, watoto wakiwa ushago. The first thing, kitu yenye nasemanga, unaona, watoto wakiwa ushago huwezi fananisha na vyenye maybe wewe ulikuwa hata ukiwa na wao. You know, never expect someone to give love to your children kama wewe vyenye unaweza fanya, unaona. So most of the time naonanga watu wengi wakiwa so much disappointed wakitumiwa picha za watoto. Mtoto akiwa ushago na maybe huwezi fananisha na mtoto maybe watu walikuwa wanaishi Nairobi. Umetoka Nairobi wewe ukakuja Gulf ukachukua watoto ukapeleka watoto ushago. That is totally different. Yaani huwezi linganisha mtoto wa Nairobi na mtoto wa ushago. Because unajua sasa ushago akienda kule anakaa maisha ya ushago. Unaona? Maybe ile time wewe umeitisha picha ni ile time watoto walikuwa wanacheza kwa mchanga. Unaona? Watoto wakiwa Nairobi hata wapati hiyo mchanga. But the moment wako kule ushago, wako kila mahali. Wako kwa matope, unajua kukinyesha venye kuna kuanga. So huwezi fananisha. Like mimi, hata mimi kitambo nilikuanga hivyo, nilikuwa na hiyo kitu ilikuwa inanisumbua. Cause mimi nilitokanga Nairobi, nikachukua mtoto wangu nikampeleka ushago. So the moment nilikuwa natumiwa picha, naona mtoto wangu amepalala. Nakwambia mtoto wangu amepalala. Sometimes nilikuwa natumiwa picha mtoto wangu akipiga somersault na ni msichana. Unashinda sasa hii ni maisha gani sasa? Mbona mtoto wangu sasa ako hivi? Unaona, hiyo time napata stress. Naona mtoto wangu amefinyiliwa. But let me tell you, ile time nilienda sasa, nilienda home, nikatoka huku nikaenda home. Nikaenda nikaona maisha yenye anakaanga. Ai, mi nikasema hapana. Yaani mtoto anatoka tu kwa nyumba anaenda anakaa kwa mchanga. Yaani hiyo ndio furaha yake, acheze pale, but akitoka hapo mtoto amepalala, amepalala kabisa. So nikaona hata kama saa hizo sasa mi niko na yeye na amepalala hivyo, nikatumiwa sasa, seme sasa huyo ni mtoto wa mtu, nikamtumia picha, atasema huyo mtoto huwa hang'arishwi. But that is not the reason. The reason ni ati mtoto ushago atakaa maisha ya ushago. Maybe kwenu kuna watu wanachunga, unaona, kuna kulima. Huyu mtoto lazima ataenda kwa shamba na wazazi. Na the moment Unaitisha picha. Sasa ukitumiwa picha kama hiyo, watu wengine nasikianga watu wakisema, "Oh my God, I'm so heartbroken. Mtoto wangu mbona ako hivi, mbona amepalala hivi?" Yaani watoto wanapata stress. Msipate stress. Unaona, as long as mtoto wako ako na afya, unamwangalia hivi unaona ako ushago si hata Ivano, si unajua tumesoma na manguo zimelaluka. Mambo ya ushago si unajua kuenda bila viatu. Unaona, kwanza hata hiyo ni raha, ni raha ya watoto. Sasa wakiwa ushago, unaona mtoto anakimbia bila viatu huko kila mahali, unaona. That is the lifestyle ya ushago. So mtu usikuje huku usahau ile life ulikuwa unakaa ukiwa mdogo. Kwa sasa ulikuwa umeenda Nairobi, ulikuwa umechange lifestyle, umekuja huku. Mi kwanza kuna kitu moja, ile time nilienda nyumbani, kuna kitu moja niliona imechange. Na nikaona watu wengi pia wanaweza complain juu ya watoto cause ya ile maisha tunakaa huku. Mi kwanza kitu ya kwanza venye nilienda home, au mi nilikuwa naona kila kitu ni chafu. Sijui. Alafu pia nikaona nyumba yetu tena imechange cause unaona nyumba yenye mi nilikuwa nafanyia kazi ilikuwa nyumba kubwa. So mi nilikuwa nawauliza kwani nyumba yetu ilifanya nini? Unaona? Mpaka sister yangu alikuwa ananiambia, we Lucy, we naona uko normal wewe. Uko sawa? Namwambia guy yake walai niko sawa. Mi naona hii nyumba imechange. Kwani mlifanyia nini? Unaona? So kuna ile kuchange. Ukichange the environment, unaona? Usifikirie watu wenye uliacha pale ati utapata wamechange. Unaona? Vitu zenye uliacha utazipata tu hivyo. Unaona? Lakini hata kama utapata improvement, it's not that atufikirie utapata improvement kubwa. Unaona? So maisha ya ushago ni ya ushago, watu wasikue ati na stress. Mtoto wako unaona umetumiwa nguo zimelaluka, unaona? Hata kama zimelaluka, nguo poa za ushago watu wanavaanga tu Sunday peke yake. Hizi siku zingine people they don't care. Unavaa tu hata yenye tu utapata unavaa, but si unakumbuka kuna Sunday best. Unaona? Na kuna maybe kama mnaenda mahali kutembelea shosho, unaona? But sasa hizo zingine ni za kucheza. So mtu akiona mtoto wake ako na afya, don't complain. Yeah.
Yeah, by the way,
Ivano, take over.
guys, vile Lucy amesema ni ukweli. Pia mimi vile niliendanga Kenya, nilikuwa naona yani mpaka mamangu namuona akiwa mweusi guys, maanti zangu, shosh, watu wote, marafiki zangu, yani nilikuwa nawaona wakiwa weusi mpaka nashindwa ai haya, nilikuwa naona kukiwa yani Nairobi kukiwa kuchafu guys, acheni niwaambie hii ni kitu real. Alafu hiyo video yenye ina circulate pale kwa mitandao nimeiona, na mimi nimeona hao watoto wako smart sana, guys, acheni niwaambie watu wenye mnakuanga na vijana, mnajua vile vijana wana hata wachana na vijana, mnajua time yetu, eh? Ushago kukinyesha, mnaendanga huko nje, mnataka kunyeshewa, mnaenda kucheza na mvua, eh? Alafu huko
Mato.
ushago sio kama Nairobi, ati Nairobi unakula tu Indomie, tu mchele, unaamka unakula tu nini, unaamka yani vitu soft soft. Hapana, ushago unakula miogo, sweet potatoes, pumpkins, eh? Yani mimi hata napenda maisha ya ushago kuliko ya hata ya Nairobi. Sasa imagine unavalisha mtoto nguo vizuri. Kwanza ushago, kama wewe uko na mtoto, mtoto anavalishangwa nguo, anaenda church. Akitoka church hivyo, hiyo nguo inatolewa, inakunjwa, hata hakuna kufuliwa, inakunjwa, inarudishwa mahali ilikuwa. So guys, ukiwa Nairobi siku ya Sunday mnashindanga na hiyo nguo, maybe mnaenda ma out, mnaenda mahapi, mnaenda kutembelea marafiki. Ai, ushago hakuna hiyo. Ushago ni kucheza, maybe ucheze ball ama maybe mcheze ile ya kurushiana hivyo ama ile ya kurusha kamba. Ushago kuna kuokota kuni, ni muende mtafute kuni, eh? Muende mkachote maji, eh? Yaani vitu kama hizo. So mimi hiyo video niliona, lakini nilicheka.
Yeah.
Lakini mimi niliona hao watoto wako smart and they are very healthy, wako very juu. Hata mimi kwanza mahali kuna matope nitaenda kuchezea hapo juu mimi napenda matope sana. Kwanza ile game ya kuslide mimi nilikuwa najaribu kila saa na mamangu. Aya, unaona hata tukitoka shule, tunatoka shule hata tunaenda tukipatana na Maembe kwa njia, kwa kama kuna shamba iko kwa mtu, tulikuwa tunapitia huko tukiiba hizo maembe, tunaenda kama ni mapera, tunapitia kwa shamba ya wenyewe, tunakuja kushtakiwa, tunatandikwa. Ai, maisha ya ushago inakuanga tricky sana. Alafu kitu ingine, watu ni kama wanafananisha, maybe unaona watoto wa Mwarabu vile wako smart na wako hawako smart. So tuache yani kuna tofauti kubwa sana na hawa watoto. Alafu ukumbuke ushago hakunanga cha kuoga kila siku kama Nairobi. Ushago hata unaweza wiki moja kama hujaoga.
Sa
So mimi imagine hawa watoto niliona wakiwa smart. Kwa hivyo aki guys, wenye mnasema mtumiwe picha, mkitumiwa tu picha mu appreciate as long as mtoto unaona amenona, hata kama amevaa matambara tambara, eh? Na ukiona ukitumiwa picha mtoto akiwa amevaa matambara tambara, ufikirie sana kuhusu hiyo picha. Unatumanga pesa ya manguo, unabaianga mtoto nguo, hmm? Ukitumiwa picha mtoto akiwa hana viatu anakaa chokora, unabaianga mtoto chakula, unambaianga viatu, hmm? Kwa hivyo ni vizuri sana tutofautishe watoto wenye umeacha Nairobi na watoto wenye umeacha pale home. Kuna tofauti kubwa sana wadau. Mi nataka muelewe hiyo tofauti. Juu imagine mimi natumiwa mtoto na maybe walikuwa wanacheza, eh? Na unajua huko home watu wanatumianga bundles. Maybe mtu alikuwa amechukua za 1 hour, unamuitisha zikienda kuisha, anaona afadhali ya kutumia haraka haraka, anaenda anachukua tu mtoto mahali alikuwa anachezea, anakutumia picha, anakutumia haraka haraka. Saa zingine as long as mtoto she is happy or he is happy, mimi sioni kama kuna shida. Wewe unatumiwa picha, unasambaza watoto wako TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, ndio wao wametrend huko Twitter. Wewe ndio hauna akili, una watoto wako unawatembeza kila mahali na ni watoto hata wako smart, eh? Imagine mamako akiona hizo picha ama sister yako ama brother yako atafikiria wewe ni akili punguani, hmm? Ati unasema watoto ni wachafu. Sasa unaambia sisi watu wa social media, badala urudi tena uquestion hao watu wako. Yeah, anyway guys, I hope you are learning.
Oh yeah. Ukweli. He, watu wanakuanga na mambo. Unaona, mi nasemanga ukiona mtu mwingine amekaa lifestyle ingine, unaona, be happy for the lifestyle you have. Unaona, kuna watu wengine like unaona sasa mahali mi niko, kuna watu wengine wako na lifestyle kubwa sana na wananionanga maybe kama sasa tuseme mtu kama Waiguru wangu akiniangalia hivi ananionanga yani nimekaa maybe vibaya, unaona kitu tu hivi, unaona. So cause unajua lifestyle yake iko juu, unaona. Na mimi sasa kuna mtu mwingine naangalia pale chini, namwangalia hivi nasema hai, huyu mbona anakaanga maisha kama hii, but pia yeye kuna mtu mwingine anaona ako tu hapo chini, cause hapo ndio uwezo iko na the background, yani mahali huko, unaona. Tuseme like unaona ushago even hata we ukienda ushago, si unajua kuna ile life ya ushago. Kwanza tuseme sasa umeamka asubuhi unaenda kulima, huwezi vaa nguo mzuri, ati unaenda kulima na unashinda nyumbani, unaenda kukata nini zinaitwa aje, napier grass ya ng'ombe na nguo poa, unaona. Saa hizo unabebanga na unabeba gunia hivi, gunia iko hapa, unaona. Kwanza unatafuta ile nguo imeraruka, usiende huko ukipita ipite na miti ikate, unaona. So mtu saa hizo akakuja hata akuchukue picha, akuje atume hapa atuambie, Ivano nimemuona ako hivi ako hivi, unaona. But it's not that the situation ni ile kazi wewe unaenda kufanya, unaona. Na yeah, so usikuwe na stress ati juu watoto wako hawavai vizuri. Maybe mtu mwingine amekwambia kwenu watoto ati wanakulanga tu ugali kila siku. Hiyo ndio maisha yenye tumelelewa. Si tumelelewa na githeri kila siku, unaona. Usiende kupea mamako pressure ati huwa ati simkulange mchele, simkulange chapo, unaona. Na maybe unaona vyenye uchumi iko juu. Mtu anatuma pesa kidogo but anasema wazazi wafanye hivi wafanye hivi, unaona. Sometimes mi nasemanga wewe wapatie pesa wajipange, acha wajipange, unaona. Mtoto wako maybe kama unaweza ukiona watu nyumbani hawamnunulii manguo, tafuta nini online.
Nunua nguo, sema watoto wapelekewe. Unaona? Usipee mamako pressure. Ujua huu mzazi ila kazi anafanya ni kazi mingi sana. Nakwambia kuangalilia mtu watoto si kitu rahisi. For sure it's not easy. Sometimes we take it like it's not easy because ai mamangu na watoto wangu si ni mamangu, unaona? But it's not easy. It's not easy at all. Naona kuangalia mtoto, watu wengi wanaacha watoto mpaka watoto wa kufungua nini, wa kufungua diapers. Unaona, mtu anazaa mtoto anamwacha akiwa na miezi 3. Niambie huyu mzazi atakuwa amefanya kazi gani? Unaona, kazi kubwa sana, kazi kubwa sana. So achani tukuange tuna appreciate mahali tunafaa tu appreciate, tuna appreciate. Unaona, cause mi nasikianga watu wakisema we don't talk positive, but now for now this is the positive. Mambo zingine tuacha like kukuja watoto wako very very healthy, na unakuja kuwatembeza kwa social media ukisema venye hawavaangi, hawajavalishwa vizuri, unaona venye hawako smart, but hao watoto wakionekana they are very very healthy na wako poa. So it's good sometimes to appreciate our parents, and to give them love. Kwa sasa ukikuja kuanika, imagine mzazi wako akipata kitu kama hiyo, umemheartbreak kabisa. Yeah. So, Ivano.
Yeah, and guys, sasa kitu ingine ni sabuni. Unatumanga pesa ya sabuni, umeona watoto wako wakiwa wachafu, unatumanga sabuni. Aya, kitu kingine kama uliachia mamako nini, maybe uliachia mamako watoto. Imagine mamako wakati kama huu anafaa kuwa analala mpaka saa 2, lakini juu ulimwachia kibarua ingine, hawezi lala mpaka hiyo saa 2. Lazima amke mapema, atayarishe mtoto wako aende shule, amvalishe manguo, eh? Alafu wewe unaona ni kama mamako hafanyi kazi. Mamako lazima aende machama, maybe aende akatafutie ng'ombe chakula, maybe afagie nyumba, aoshe vyombo, afue nguo za huyo mtoto wako, eh? Wewe mbona usiandike mfanyikazi? Mimi naona hata saa zingine tuna wetu burden, tunawapea mzigo wenye hawafai kubebeshwa, eh?
Sure.
Watoto ulizaa tu, mbona huyo mtu asishughulikie watoto, hmm?
Sure.
Kama sio hivyo, mbona usiandikie mamako mfanyikazi? Mimi ile kitu yenye naweza sema ni hiyo video imenikasirisha sana na mama ya huyo watoto ndio amekosea sana. Hata maybe mamako hujamnunulia smartphone, hata maybe ni ulituma rafiki yako na juu rafiki yako alikuwa anataka kukuaibisha, kuaibisha mamako, akatime wakati ambao watoto ni wachafu, akaenda wakawapiga picha, Ndio sasa ukosane na mamako. Some friends, they are very toxic, guys. You need to learn from this. Hakunanga rafiki wa ukweli. Rafiki ule wa ukweli ni Mungu yake ndio awezi akakuacha.
Sure.
Unaona ukichekacheka na mtu na kumbe hata hakupendi, eh? Afurahii vile unatumia mamako pesa, maybe anataka umtumie pesa. The moment unamwambia hebu enda uchungulie watoto vile wako, ana time tu watoto ambao watoto saa yenye wamekaa chokora ndio anaenda kuwapiga picha, na siku zingine wanakaanga tu wakiwa smart smart, eh? So ukisema pia we utumiwe picha, ujiulize watoto wako uliachia nani? Niliachia mamangu, na ni nani namwambia anitumie hiyo picha? Huyo ni rafiki yangu, hmm? Rafiki yako ako na smartphone na mamako hana smartphone na unafanya kazi majuu. Nunulia mamako kwanza smartphone, asikie utamu wa kukusomesha, asikie utamu wa akuwe very proud of you, eh? Sio mamako kutumia saa. Yeah, I hope you guys you are learning something.
Oh my God, yeah, that's true. Na venye umesema like don't get the pressure. Unaona, ukiona mi na post mtoto wangu akiwa smart, most of the time mi hutumiwa picha. Mi hata picha zenye mingi natumiangwa on Sunday. Wakienda church, wanachukuliwa picha natumiwa, na akienda shule, unaona. Hizi siku zingine, kwanza kuna time ingine nilitumiwa na nguo ingine hapo, kasweta kengine hapo, kaskati kamefika huku, unaona, kamekuwa ka short, unaona. Sasa hiyo ni ile time sasa amekaa weekdays, unaona. Basi sasa mtu akapata pressure juu ya mtoto wangu, unaona, atakuwa amejiharibia, unaona. Si unakwambia natumia nguo zingine mtoto amepiga somersault, Unaona? Na saa hizo mchanga, ukimuona venye anakaa, yani hata nilikuwa nauliza sasa huyu nani alimzaa? Niliambia sister yangu, sasa huyu ni mimi nilimzaa kweli? Nakwambia soma soft, miguu iko huku, iko juu. Ukiona vyenye amepanana, unaona? Alafu sasa mtu akuje apate pressure, cause mi upost ile picha naona ni smart, hiyo ndio nachukuanga na post. Au mtu akipata pressure juu ya watoto wa mtu mwingine, upate pressure juu ya watoto wa Mwarabu, unaona? Wewe ndio utakuwa na shida. Unaona? Watoto wako kule ushago, mtoto anaamkia ugali na nakwambia let me tell you. Unaona sasa like tuseme sasa watoto wenye wako ushago wanakulanga maybe kama ni ugali na inakuwa the favorite. Hiyo kitu inakuwa ni favorite. Yani hakuna kitu ingine wanaona. Unaona? Wewe ukienda ushago ati unakuja kusema ati oh, nilipata wanakulanga ugali tu Sunday, Monday, Tuesday ugali. Unaona? Ukiona ni hivyo fanya shopping. Unaona? Uende hapo umake sure hapo kwenu duka yenye iko hapo unanunua vitu hapo, watu wanaenda wanachukua. Unaona? Si kupatia wazazi pressure. Yeah. So guys,
Alafu guys, kitu ingine ni maybe wewe ulienda majuu, kuna zile nguo za kitambo zenye ulikuwa umenunua, ukaachia mtoto wako. Maybe umekaa huko majuu miaka 3, hizo nguo zikakuwa kidogo. So mamako yeye anataka kuvalisha mtoto hizo nguo kidogo kidogo zizimwache zote haraka haraka. Kumbe wewe na rafiki pale ama jirani anakudanganya watoto wanavaanga nguo dogo dogo ni kama hawananga nguo, eh? Kumbe mamako unajua mamako ndio amekulea na yeye ndio analea mtoto wako, so anajua hii mambo. Si eti uanze kumwambia vile watoto wako unataka wakae sijui nini. Hapana, tusipee wazazi ni nini, tusiwapee stress. Wacha wafanye watu. Mzazi hawezi tesa mtoto, wacha watufanyie vile wao wanaona.
Yeah.
Yo, so guys, tukimaliza, hope you have learned something.
Sure. Hebu kwanza pia niongezee, na pia kuna watu wengine wanasemanga ati watoto wao wanafanyishwa kazi. Unajua sisi tulianza kufanya kazi tukitoshana aje. Unaona? Acha huyo mtoto alan. Hiyo ndio njia poa, unaona, ya kulea mtoto. Because mtoto akigrow kama anajua kazi, that's the right way. Unaona? Usifurahie ile time mtoto wako anakaa afanyi kazi. Unaona? Ni poa mtoto anaenda akilearn slowly by slowly. Unaona? Because hiyo ndio maisha yenye tulilelewa nayo. Unaona? Mi mtoto wangu saizi, hata sister yangu aliniambia mtoto wangu ako saizi ako 7 years. Yeye ndio huwa anajioshea viatu. Hakuna mtu anamuosheanga. Panti na viatu ni yeye. Unaona? Saa zingine anaoshanga vyombo. Unaona? Anaoshanga mpaka vyombo. Lakini that is the life. Mimi nilioshanga hata na I think nikiwa 4 years nilikuwa naosha. Unaona? Si tulijua kazi mapema sana. So acheni watoto wafanye kazi, msikuwe mna complain kila wakati kucomplain kwa wazazi. It's not right. It's not right. Hiyo by the way, hiyo video mi ilifanya nisikie vibaya. By the way, nilicomment hapo, ai watu wakakuja na comment mingi sana. Nikasema watoto wako na afya. Mbona ukuje kuanika mamako hapa? Naona like ya kuangalilia watoto vizuri. It's not good. Yeah.
Yeah, and guys, another thing, vile tu Lucy amesema, hiyo ni kama role model. Yani mamako anataka afunze mtoto wako mapema mapema. Imagine guys, by the time unaenda nyumbani, mtoto wako ako na 8 years, ako na 7 years, utaenda upate ai, anaosha vyombo kabisa kabisa, anajua kupika kitu Indomie, anajua kupikia, eh?
Yeah.
Yeah, mtoto wako akisikia njaa ashindii kuambia mamako, anaenda tu ana nini moto, alafu anaweka nini chakula yake hapo.
Yeah.
So guys, mi naona wazazi they are playing a very big role. So guys, you just relax, mwache kupea watoto stress.
Oh my God, yeah. Oh, I think tutaachia hapo, guys. It's good to share. Maybe kama kuna mahali umesikia hatujaongea vizuri, pia unaweza kukosoa kwa comment section. Unaona, maybe uko na kitu, maybe you can comment. Unaona, just comment in the comment section and we'll be happy. So guys, Thank you so much. We really love you. Please kindly subscribe to our channel. Much love, guys. Yeah. Have a nice time.
Guys,
I'm Lucy Daniel, Ivano TV. Bye bye.
Yeah, bye.